Mtizamaji wa WEMU Online TV popote unapotizama, leo tumekutana na Askofu Stansieli Mapamba ambaye atazungumza mengi kuhusiana na swala la kusema ukweli, faida za kusema ukweli, na kwa nini baadhi ya viongozi au watumishi wanasema uongo kwa lengo la kupata kitu fulani, lakini yeye anazungumza moja kwa moja na WEMU Online TV juu ya swala hilo. Karibu Askofu Mapamba.
Ya, asante sana mtangazaji. Kwanza sana niseme tunakusalimuni katika jina la Yesu na nikushukuru pia kwa kuona kwamba ningeweza kutumia WEMU Online TV kwa ajili ya kulieleza neno hili. Kwanza unaposema watumishi wanazungumza uongo, kwanza nasikitika kwamba umetumia neno watumishi. Ungezungumza kwamba watu wanazungumza uongo ni ajenda tofauti. Lakini mtumishi ifahamike kwamba ni mwakilishi wa Mungu. Kwa Mungu anafanya kazi duniani kupitia hawa watumishi au sisi watumishi tulio. Kwa sisi ni wawakilishi, tunamwakilisha yeye. Biblia inasema sifa ya uwakilishi kubwa ni uaminifu. Sasa kuzungumza uongo ni kutoka kwenye ufalme wa kimungu na kukubali kuingia kwenye ufalme ulio kinyume na Mungu, ufalme wa Shetani. Kwa sababu Biblia inasema Shetani yeye ndiye muasisi wa uongo na ndiye baba wa uongo. Kwa kuzungumza uongo na kumetoka kwenye himaya ya ufalme wa Mungu ambaye yeye ndiye mwenye kweli, ambaye ndani yake kumejaa ukweli na neno lake ni kweli, na nataka tuseme ukweli. Alafu sasa unaenda kwenye kipande kingine, kwenye upande mwingine wa uongo, ambaye baba wa uongo ni Shetani. Kwa hilo kweli nasikitika sana kwa hilo. Na kuzungumza uongo, kwanza unapozungumza ukweli, unapozungumza ukweli unakufanya baba yako aliye mbinguni kwanza furahie, kwa sababu unamwakilisha vyema kwa uaminifu, lakini pia unamleta Mungu kutekeleza neno lake, kwa sababu kweli ni neno la Mungu. Kwa unaposema ukweli unamvuta Mungu aingie kazini kwenye kile unachokitamka. Lakini kinyume chake unapozungumza uongo, maana yake umemwakilisha Shetani. Tafsiri yake maana yake umeacha kumwamini Mungu, umeanza kumwamini Shetani. Maana yake umekata tamaa, hufikiri kama Mungu anaweza akakusaidia kwenye hicho unachokitafuta. Sasa unatafuta njia nyingine mbadala iliyoko kwa Shetani kwamba nikusaidie. Kwa maana nyingine kusema uongo kunaonyesha kukata tamaa, kunaonyesha kutokumwamini Mungu, kunaonyesha kumsaliti Mungu, kunaonyesha kujiondoa kwenye kumtegemea Mungu.
Na nini kifanyike, askofu, kwa watu ambao wako katika mfumo kama huo?
Kimsingi Mungu hana watumishi waongo, na akiwepo muongo amejipachika. Amejipachika. Mungu anataka kitu kikipangwa au cha Mungu kiende vile vile. Eli kwenye Biblia ukisoma sana kitabu cha Samueli wa kwanza, Eli alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu akamwahidi kufanya vitu vingi sana. Lakini alipokiuka, badala ya kufanya kweli akaenda kufanya, watoto wake wakafanya tofauti, na yeye alitegemea Mungu awakemee kwa uhakika katika kile, akaona hakuwajibika vile. Kilichofanya Mungu akaondoa ahadi zake zote alizoahidi juu ya Samueli. Kwa hiyo ndivyo kinavyokuwa kwamba mtumishi anaposema uongo, maana yake anamlazimisha Mungu abatilishe ahadi zote, neema zote, makusudi yote alikusudia juu yake. Kwa hiyo kimsingi wale ambao unajielewa, kama upo unasikiliza, unaelewa kabisa ni mtumishi wa Mungu na unasema uongo, kama ni kweli unajua ni mtumishi wa Mungu, lazima ugeuke. Kwa sababu kwa namna hiyo umezuia mkono wa Mungu kuhusika na wewe. Ila kusema nisema kwa sababu pana ugumu. Ugumu huo ndio Mungu anataka uzungumze ukweli, na kwa kweli huo ili Mungu aoneshe mkono wake. Kwa ulipozungumza uongo, maana yake wewe mwenyewe kwa hiari yako ukaondoa mkono wa Mungu. Ni kiasi cha kubadilika, ukitubu, ukiamua kurudi, ukatubu, ukaacha, Mungu ni mwaminifu. Anakusamehe, then endelea katika ukweli. Lakini namba mbili, sisi watumishi wenyewe lazima tuishi maisha yenye ukweli. Kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza, anasema mambo niliona aliandike mambo ambayo Yesu alianza kuyafanya na kuyafundisha. Kwa lazima wewe uyaishi mambo then uyafundishe yale unayoyaishi. Kwa cha msingi sisi watumishi lazima tuwe na maamuzi ya dhati. Swala la kusema palikuwa pagumu, palikuwa pembamba, pembamba hapo hapo.
Ndipo ambapo Mungu anataka uonyeshe wewe ni nani. Fedha. Kuwa mtumishi mzuri sio kuna pesa nyingi. Kuwa mtumishi mzuri sio kuna magari mengi. Kuwa mtumishi mzuri ni kusimama kwenye kweli ya Mungu, uwe mwaminifu kwenye uwakilishi. Na saa nyingine labda mtangazaji, kuna kitu ambacho nizungumza. Kuna tafsiri iliyopotosha sasa hivi. Neno mafanikio kwa watumishi, watu wametafsiri mafanikio maana yake kuwa na mali nyingi. No, kama mafanikio ni kuwa na mali nyingi, basi tungeweza kuajiriwa kwenye mabenki, tutoke twende kwenye ufanya biashara. Kufanikiwa ni pale umeweza kufanya sawasawa na vile Mungu alivyokuitia na vile Mungu alivyokuagiza. That's mafanikio. Sasa kama kununua magari matatu manne ndio mafanikio, basi wito wangu mimi sio kumtumikia Mungu, ni magari. Na kama ni hivyo, niondoke kwenye kitengo cha kuimba nimtumishe Mungu. Mafanikio ni kuweza kufanya kile Mungu ametaka ufanye. That is mafanikio. Out of that sio mafanikio, ni kitu kingine. Mafanikio sio kuwa na gari nzuri, sio kuwa na nyumba nzuri. Vyote hivyo tutavipata iwapo vimepita katika mstari Mungu anavyotaka. Andiko linasemaje? Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, ndipo hayo yote mtazidishiwa. Anajua anahitaji kuvaa, anahitaji usafiri, anajua anahitaji nyumba, lakini first haki yake na ufalme wake.
Askofu Mapamba, swali ambalo lipo hapa.
Yeah.
Je, hujawahi kujaribiwa kusema uongo kwa namna yoyote?
Ninakumbuka niliwahi kusema uongo mwaka 1983 na 4. Ule uongo niliosema ulinitesa, na tangu hapo mimi uongo nimeukataa, na ndio maana nakukumbuka kwa sababu ulinitesa. Mwaka 1900 kati ya 83 84 nilikuwa secondary school. Hiyo ndio uongo nakumbuka, lakini nimeamua kusema ukweli, naishi kwa hivi. Ya mtazamaji wangu, ningependa pia kukukaribisha kwamba usiache kutazama TV hii, hasa vipindi vyangu ambavyo vinarusha kila siku, kila wiki kupitia TV hii WEMU Online TV, na vipindi vyetu ambavyo vya kanisa la Gospel and Healing. Kwa maana mimi ni mwenyewe ni askofu mkuu wa kanisa la Gospel and Healing ambao makao makuu yake lipo Ukonga, Mombasa. Gospel and Healing Church kwa kifupi, GHC, tupo Ukonga, Mombasa, Dar es Salaam, na vipindi vyetu vinarushwa kupitia TV hii. Aidha, ningependa pia unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja kupitia namba hii, aidha kwa WhatsApp au pia kwa mitandao mingine, I mean kwa mitandao mingine ya kijamii, lakini namba hii itaweza kukusaidia 0762 87 85 71. Narudia 0762 87 85 71. Karibu sana Ukonga, Mombasa, Dar es Salaam, lakini pia karibu WEMU Online TV. Amani iwe kwako.